Katika msimu huu wa mvua, hatua ambazo mfugaji anashauriwa achukue ili kupunguza vifo vya mara kwa mara, cha kwanza ni kuzingatia joto, kwa sababu katika msimu huu wa mvua kunakuwa kuna baridi. Kwa ile baridi inaweza kusababisha kuku wako akaugua nimonia na hivyo kupelekea vifo. Lakini pia katika msimu huu wa mvua ukizingatia joto utapunguza kuku kujikunyata ndani ya banda. Kwa hiyo ukuaji wao utakuwa ni mzuri na ulaji wao chakula utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo cha kuzingatia kingine hapo ni joto. Joto katika msimu huu wa mvua unatakiwa uzingatie joto ili kupunguza vifo ambavyo vinaweza kusababishwa na kuku kutokula au vinavyoweza kusababishwa na kuku kuugua nimonia. Lakini kingine cha kuzingatia katika msimu huu wa mvua ili kupunguza vifo vya kuku, cha kuzingatia ni banda lisiloane. Kwa sababu msimu huu wa mvua joto inakuwa sio kali. Hivyo basi jua tunalolitegemea kuwa ni chanzo cha joto kwa ajili ya kusababisha yale malanda ndani ya banda yaweze kukauka linakuwa linapatikana kwa muda mchache. Hivyo tunachotakiwa kuzingatia hapa ni kuzingatia kwamba banda lako lisiwe lina unyevunyevu ili kuepusha magonjwa ambayo yanaweza kuchangia kuku kupata madhara, mfano magonjwa kama coccidiosis ambayo yanasababisha kuku aharishe brown au damu na mwisho wa siku kupelekea kufanyaje, kufa. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia, banda lako lisiwe na unyevunyevu, banda liwe kavu kwa lengo la kwamba ili kuku wasiweze kupata magonjwa. Lakini kingine cha kuzingatia kipindi hiki hapa ni namna ya ufunguaji wa mapazia na ufunikaji wa mapazia. Watu wengi wamekuwa na kwamba kipindi hiki cha mvua, kwa sababu kuna baridi, wanaamua kufunika mapazia mpaka juu bila kufungua hata sehemu ya kuachia hewa, kwa lengo la kwamba waweze kudhibiti lile joto. Ni kweli kuku anahitaji joto, lakini pia anahitaji hewa safi ili aweze kuishi vizuri. Kwa hiyo kipindi hiki cha mvua unachopaswa kukifanya ni kwamba unapaswa uwe na vyanzo vya joto vingi ili kuweza kumpatia kuku wako joto lile ambalo linahitajika, especially kwenye kipindi hiki cha brooding. Ila usipambane na kufunika pazia mpaka juu ukaja kuishia kuwaua kuku wako kwa kukosa hewa, kwa sababu tu unataka utunze joto ndani ya banda katika kipindi hiki cha mvua.